Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Ni RT News Agency, TASS News Agency, Tasnim na Press News Agency, wote wana habari inayofanana. Wanasema kwamba Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imekumbwa na uvujaji mkubwa sana wa data, imekumbwa na mashambulizi ya mtandaoni. Navutiwa na habari hiyo, naenda kuisoma kupitia RT News Agency. Naambiwa kwamba Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imekumbwa na uvunjaji mkubwa wa data na kusababisha ufikiaji usioidhinishwa wa habari za kibinafsi za wanajeshi wa Uingereza. Seva za wizara hiyo zilipenyezwa na wadukuzi. Wadukuzi walipenya seva, walipenya vitu vikubwa sana vinavyotunza data za jeshi la Uingereza, ambao walipata data za maafisa na wafanyakazi wa sasa wa huduma hiyo. Huku vyombo vya habari vya Uingereza vikidokeza kuwa shambulizi hilo la mtandao lilifanywa na China. Nashtuka. Ni China. China imeidukua Uingereza. Si kwamba tu China imeidukua Uingereza, China imeidukua Wizara ya Ulinzi ya Uingereza. Mimi ni mwana IT. Haya mambo nayafahamu vizuri. Mtu anapodukua kwenye kompyuta yako, mtu anapodukua kwenye seva yako, huwa kuna kitu kinaitwa IP address. Hiyo IP address ya mtu aliyeingia kwenye akaunti yako inakuwa inabaki inaonekana wazi kwenye seva zako. Ndio maana wadukuzi wanaweza kufuatiliwa na kukamatwa. Ndio maana wadukuzi hata wale wanaitwa anonymous, kuna wale white hack, kuna wale black hack. Sasa wale black hackers, wale ndo wadukuzi haswa. Wale wakiingia kwenye kompyuta ya serikali husika wanaweza kufuatiliwa na kukamatwa kwa sababu wanaacha ushahidi mtandaoni, ushahidi unaowaonesha wako wapi. Sasa hivi mimi hapa ndipo mtandaoni naonekana vizuri hapa Tanzania, naonekana vizuri duniani, na wanaweza wakanifuatilia mpaka mimi nilipo. Unaweza ukawakwepa, lakini ukikutana na mtu aliyekuzidi ujanja, unaro anakukamata tu. Kwa maana hiyo ndio maana China wameweza kugundulika, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwafuatilia, lakini wameshakamilisha kazi yao. Wadukuzi walifanikiwa kujipenyeza katika mifumo ya malipo na kuhatarisha taarifa za kibinafsi za maafisa wa wizara, wafanyakazi wa sasa wa huduma, maveterani, yani wale wafanyakazi wa zamani, wote taarifa zao zilidukuliwa. Data iliyokiukwa ni pamoja na majina yao na maelezo ya benki. Sky News iliripoti ikidai kuwa watu wenye uhusiano na China ndio waliohusika na shambulio hilo la mtandao. Yamewakuta, watulie tu. Serikali haitataja nchi inayohusika, lakini Sky News inaelewa kuwa nchi hii ni China, ilisema Sky News. Ni Tobias Ellwood. Tobias Ellwood, mbunge wa kiafidhina na mwanajeshi wa zamani wa nchi hiyo ya Uingereza, aliambia Sky News kwamba China pengine ilikuwa inawaangalia walio hatarini kifedha kwa mtazamo kwamba wanawezwa kulazimishwa badala ya pesa. Katika kujibu, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilisema inapanga kupiga vita vikali sana aina zote za mashambulizi ya mtandaoni na inakataa matumizi ya suala hili kisiasa kuzichafua nchi nyingine. Imegoma China ikasema sisi hatujahusika. Wizara ya Uingereza ilifahamu kuhusu shambulio hilo siku chache zilizopita na imekuwa ikichunguza kwa makini ukubwa na matokeo yake. Walijua hilo lakini wakashindwa kulizuia. Ndio, huwezi ukamzuia mtu aliyekuzidi. Aliyekuzidi amekuzidi tu. Haya mambo ya mtandaoni, haya mambo ya hackers, haya mambo ya cyber attacks, ni habari nyingine sana.
Ni habari ambayo usije ukaomba mwanao ajifunze mambo hiyo, usije ukaomba nduguyo ajifunze mambo hiyo. Unahitaji mkono wa Mungu sana ili usitende dhambi. Ukishakuwa haka, ukishajua habari hizo, muombe sana Mungu hakuepusha na mambo haya. Ripoti zilisema kuwa maafisa kutoka serikali ya Uingereza watalihutubia bunge kuhusu shambulio hilo siku ya Jumanne, huku Grant Shapps, katibu wa ulinzi, akitarajiwa kutoa tamko mchana. Mnamo mwezi Machi, London ilishutumu Beijing kwa kutekeleza mashambulizi dhidi ya shirika la tume ya uchaguzi ya Uingereza mnamo mwaka 2021 na kuandaa mfululizo wa juhudi za upelelezi mtandaoni zinazolenga akaunti za barua pepe za wabunge wa Uingereza, madai ambayo China imeyakanusha. Kumbe wanajuana vizuri. Hii sasa inaitwa nipe nikupe. Sio mara ya kwanza. Kwa hiyo China imeidukua Uingereza mara nyingi sana. Wale watu mahackers ndio wako kazini. Habari hii ikaripotiwa pia katika shirika la habari la BBC News. Wao BBC News walisema kwamba China yashukiwa kudukua taarifa za mishahara ya wanajeshi wa Uingereza. Serikali ya Uingereza inaishuku China kuwa imehusika na mfumo wa udukuzi wa malipo ya vikosi vya jeshi. Waziri wa Ulinzi Grant Shapps hatataja waliotekeleza uhalifu huo, ingawa imeshafahamika kwamba ni China. Mfumo unaotumiwa na Wizara ya Ulinzi, yani MOD, unajumuisha majina na maelezo ya benki ya wafanyakazi wa jeshi. China ilisema inapinga aina zote za mashambulizi ya mtandaoni. Idadi ndogo sana ya matukio. Katika idadi ndogo sana ya matukio, data inaweza kujumuishwa anwani za kibinafsi. Mfumo huo ulio na taarifa za binafsi za mamlaka ya kodi HMRC kwa wanachama wa sasa na wa zamani wa jeshi la wanamaji la kifalme, jeshi la anga, kipindi cha miaka kadhaa. Hao ndio maveterani walioongelewa hapo. Ulisimamiwa na mkandarasi wa nje. Serikali ilifahamu kuhusu udukuzi huo, ndiyo, lakini walishindwa sababu ya uzembe wao. Si kwamba ni wazembe, walishindwa kwa sababu walizidiwa maarifa. Waziri wa baraza la mawaziri, huyu waziri wa baraza la mawaziri anaitwa Mary Stride, aliambia Sky News kuwa serikali inachukulia usalama wa mtandao kwa uzito mkubwa na kuchukua hatua za haraka sana. Vyanzo vya habari vimeiambia BBC kwamba uchunguzi wa ni nani alihusika na tukio hilo ambao utaonekana kuwa wa aibu kwa MOD uko katika hatua za awali. Inawezekana uchunguzi ukachukua miezi kadhaa, wakati mwingine miaka, kukusanya ushahidi wa kutosha, lakini haitosaidia kitu kwa sababu wameshawachunguza. Unapovamiwa mtandaoni ni hatari sana, kwa sababu siku hizi data nyingi sana zinafanyika mtandaoni. Kila kitu serikalini, kila kitu kwenye makampuni binafsi, kila kitu, hata mimi hapa, hata wewe hapo, hiyo simu yako uliyoshika hiyo ina data zako mtandaoni. Utakuta una jina, tarehe ya kuzaliwa, wengine kuna mpaka namba za kadi zao za benki. Kama sio namba za kadi za benki, basi kuna zile wanaitwa M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa. Kama sio hivyo basi kuna zile wanaitwa M-Pesa Mastercard au wanaitwa ile Airtel Money, sijui Mastercard, Visa card. Hizo data zote zimo mtandaoni. Mtu akiingia kwenye simu yako, rafiki yangu, anaondoka navyo vyote. Usitunze vitu vyako mtandaoni. Epuka sana kuweka taarifa zako na kuzitunza mtandaoni kama haujui namna ya kujilinda. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.